Kuanzia mwezi wa Julai tutaanza phase 3 ya ule mradi, na bahati nzuri tayari tumeshaanza kufanya mauzo na tunaenda vizuri. Lakini vile vile tuna eneo la Iyumbu ambapo tuna nyumba 300 ambazo zimekamilika, mauzo yanaenda vizuri, tumebaki na nyumba kama 70. Lakini maendeleo vile vile ya ule mradi, tulishamaliza mradi, sasa hivi tuko kwenye mauzo, tuko mwishoni. Lakini itakapofika mwezi Agosti tutakuwa na phase nyingine katika eneo hilo kwa ajili ya nyumba nyingine za makazi. Lakini kama nilivyozungumza, Samia Housing Scheme phase 1 kwa mji wa Dodoma nayo tutaanza mwaka ujao wa fedha, ambayo kwa Dodoma sasa tutakuwa na miradi jumla mitatu katika mwaka ujao wa fedha, ambayo inaonyesha kabisa kuwa maendeleo ya nchi tunakwenda vizuri, maanake soko limeweza kufunguka. Lakini vile vile mbali na hiyo, kuna miradi ambayo tulijenga Tanzania nzima na ilikuwa tunauza, lakini siku za nyuma mauzo hayakuwa yanaenda vizuri sana. Sasa hivi tumebadilisha mfumo, tunauza kwa njia tunaita tenant purchase scheme. Badala ya mnunuzi kwenda benki, sasa tunawakopesha wale nyumba wananchi ambao watakuwa wanalipa mpaka miaka 15 kwa kulipa kila mwezi. Tunachofanya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuwaondoa Watanzania kuwa wapangaji, kuwa kile kiwango ambacho wamekuwa wakilipa kama kodi basi wailipe National Housing, na baada ya miaka 15 wanamiliki hizo nyumba. Kwa kifupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, hicho ndio ambacho tumeshowcase katika maonyesho haya. Lakini vile vile kwa sababu hatuna muda, kuna kabrasha ambalo tutakupatia na ndani yake kuna policy yetu.